Hali gani mtazamaji wa Geoneb TV, na nakukaribisha katika channel yetu hii, lakini kama bado huja subscribe katika channel hii, basi hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, fanya kugusa na kisha ruhusu notification ili kila mpya ambayo itakuwa tunakuwekea basi iweze kukufikia vizuri kabisa. Mimi naitwa Chikao na hii ni Geoneb TV. Na ripoti za kutoka vita ya Urusi dhidi ya Ukraine ambako imeripotiwa mpaka sasa hivi waandamanaji zaidi ya 1000 wamekamatwa huko Moscow, Urusi, walipokuwa wakiandamana wakipinga uvamizi wa kivita uliofanywa na Urusi dhidi ya Ukraine. Lakini nchi ambazo pia zimeripotiwa kuandamana, Australia, Uswisi, Uingereza, zote hizo zimeripotiwa kufanya maandamano ambayo yanapinga vita ambayo Urusi wameweza kuianzisha kwa Ukraine. Na kwa hiyo watu dunia nzima kwa ujumla, sasa hivi ni wakati ambao tunaweza kuiombea nchi ya Ukraine iweze kuweza kuvuka katika kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia, lakini nchi zile mabepari ziweze kuweza kusaidia kutia nguvu yake katika vita hii ambayo inaendelea. Lakini kufuatia uvamizi wa rais wa Russia Vladimir Putin kuvamia nchi ya Ukraine, rais wa Marekani Joe Biden aliweka vikwazo vya ziada kwa nchi hiyo, vikwazo hivyo ambavyo vitakuwa na gharama kubwa sana kwa uchumi wa Russia. Vizuizi vingine ambavyo Biden ameweza kuweka ni vizuizi vya mali za Russia na kudhoofisha ukuaji wa uchumi wake kwa miaka ijayo, ambako yote hayo itakuwa ni pigo kubwa kwa matarajio ya muda mrefu. Kiongozi wa Marekani amekiri madereva wa Marekani watakumbana na bei za juu za petroli kwa sababu ya kupanda kwa bei za mafuta duniani kulikosababishwa na uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine. Kwa hiyo wote kwa pamoja tuweze kuiombea nchi ya Ukraine kwa kipindi hiki kigumu ambacho wanapitia. Hii ni Geoneb TV na tutaendelea kukupa ripoti mbalimbali za kuhusiana na uvamizi huu ambao umeweza kufanya Russia kwa nchi ya Ukraine. Cha kufanya ni wewe kuwa karibu nasi kwa kusubscribe na kisha kuruhusu notification ya kila mpya ambayo itakuwa inakufikia kupitia channel yetu ya Geoneb TV, kwa sababu kipindi hiki tumerejea na tumerejea kwa ajili yako kuweza kufanya kazi.